Yesu makofi. Tusome neno la Mungu pamoja tukiwa wima. Tusome neno la Mungu tukiwa wima sote katika kitabu cha Yoshua sura 6 mstari wake wa 14 hadi 26. Josué chapitre 6 verset 14 jusqu'à 26. Karibu. Tusimame kila naika, tusimame.
Tunasoma kitabu ya Yoshua sura ya 6 mstari wa 14 hadi 21. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
26.
Amen. Yoshua sura ya 6 12 hadi 26 inasomeka hivi: Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani walichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani 7 wakazichukua tarumbeta 7 za pembe ya kondoo waume mbele ya sanduku ya Bwana. Wakaendelea wakazipigania tarumbeta, nao watu wenye silaha wakawatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana. Makuhani wakazipiga tarumbeta
Wakuhani wakafika tarumbeta Ndio.
walipokuwa wakienda. Siku ya pili, wakauzunguka mji
Siku ya pili wakauzunguka mji mara ya kwanza,
mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya siku 6. Ikawa siku ya 7 wakaondoka asubuhi na mapema wakati wa mapambazuko, wakazunguka mji vivyo hivyo mara 7.
Mara 7.
Ila siku hiyo waliozunguka huo mji mara ya 7, hata mara ya 7 makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji mwenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma.
Ndio. Ndio. Ataishi yeye na watu. Ndio.
Na nyinyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu.
Na nyinyi
Baada ya kuwekwa wakfu, na nyinyi hivyo mtafanywa matuo ya Israeli kuwa yamelainiwa na kusababishwa.
16.
Ndio ku 19 deja.
Voilà, endelesha.
Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. Basi watu wakapiga kelele
Watu wakapiga kelele
na makuhani wakazipiga tarumbeta.
na makuhani wakapiga tarumbeta.
Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta hao, wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na huku ukuta wa mji ukaanguka chini kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akaendelea kukabili mbele, wakautoa huo mji.
Ndio.
Basi wakaangamiza kabisa vitu vyote vilivyokuwa ndani ya mji, wanaume na wanawake, watoto na wazee, na ng'ombe na kondoo na punda, kwa makali ya upanga.
Ndio. Ndio.
Naye Yoshua akawaambia wale wanaume
Na Yoshua akasema na wale wanaume.
wawili waliopeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe.
Ndio. Achia pale tu, tuchapie neno la Mungu.
Amen.
Tuchapie tena neno la Bwana makofi. Leo ninaenda kumaliza mkutano ambao tulikuwa nayo ya siku 14 ya kumaliza mwaka. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nasema nawasalimia katika jina la Yesu. Nani ambaye hajawahi kuniona katikati yenu atie mkono juu? Mwenye hayawahi kuniona, mwenye hayanionaka, njoo wanasema mkiswahili. Amen. Mimi ni Reverend Pasteur Moise Magaju. Niko msimamizi wa Communauté CEREMO Congo. Tuna makanisa Kalemie, Bukavu hapa, na ingine iko na umbika kule Beni.
na ingine yetu ya CEREMO inakuwaka Uganda. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nasema na somo inasema la victoire dans la traversée. Ushindi katika nini? Katika mapito. Amen. Ushindi katika mapito. Ni kusema katika njia zako, milango yako, kuna mapito uliyopitilia, na wakati unapofanya mapito ni sherti ufikirie lengo, ama ufikirie victoire, ama ufikirie ushindi. Niko naambia mtu ambaye iko hapa ambaye alishinda tayari kwa jina la Yesu. Nifanye recapitulation ya mambo ambayo tulisoma. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema traverse, tukasema c'est une période, ni muda kidogo ambayo wa transition ama wa transition, sijui ndio kwa wanasema ndio ya mapito, muda kidogo wa mapito ambayo unayopitilia ili upate mtihani. Amen. Mtihani kidogo ya kukutransforme. Amen. Mpaka wanakusindikiza mkwenda mahali pako ama mdestiny yako. Ndio tulisema traverse. Dans cette période tukasema wakati ule usimwache Mungu. Wakati ule watu wengi wanamwabandonaka Mungu, wanamwachaka Mungu. Oro Mungu iko tu pamoja nao. Wakati wa magumu na shida watu wengi wanamwachia Mungu. Oro Mungu iko na kutengeneza ili akufikishe fasi moja kwenye anapenda akufikishe. Nikasema mwanamke wa mimba kuna wakati anasemaka ningeitoshaka, lakini mwisho tu itazala, na wakati anazala anacheka. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati ule ambao tulikuwa naemea hapa permanence, mama Nena akaniambia vitu vinakatala. Mungu alimwambiaka anapata nini? Anapata makuta. Kisha nikakwambia usife nini? Usiniime. Bwana asifiwe. Ile traverse alipitilia akakata nini? Tumaini. Kumbe Mungu yeye yenye alisemaka mpaka bifanye nini? Abitimize. Akampa pesa siku yenye hajue na wakati hajue na saa hajue, lakini pesa zikafanya nini? Zikakuya. Nikusema traverse kikuya maisha yako, usiache, usilashe, continue toujours, utafika kulengo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ile difficulté, Bwana asifiwe. Tukasema Jourdain. Katika wana wa Israeli walipita Yordani ama bahari nyekundu yenye tunaita en français Jourdain. Tukasema mwa ile bahari ya Shamu, amen, ni mahali pale ambapo Mungu iko natafuta au aangamize waadui yako wote. Tukazungumza kwamba katika bahari ya nyekundu kulikuwa mtu, watu wakamfuata, Farao akamfuata. Biblia inasema msimame imara, maana kuna yule ambaye ndawaonyesha adui mnayewaona hamtawaonaka tena milele. Na mimi niko naambia mtu mmoja hapa, waadui wote ambao walikufuata mu 2025, wewe simama tu, hautawaonaka tena milele. Wakatale baitike hawatakufata tena, na mwatakufata mu 2026 atakufia munjia, atakufa le 31 Desembre. Maana wewe uko naenda kumkatia njia mahali ambapo hakukuwa naona njia, alikuwa naona bahari nyekundu na kusema njoko atakufia pale. Inawezekana alikuloga, alikutandikia vya mbaya, akasema hii njoo itakuua. Acha nikwambie, hautakufa, utaishi. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Biblia inasema kwamba Jourdain c'est une période là yenye Mungu anakutiamo ili afungule breche, njia ya kuangushiamo banani. Ambia ile pembeni yako badui be batani bana. Uliza ile pembeni kama ni wewe tu hautavuka le 31.
Niko natangazia mtu mmoja iko nanisikia na mmoja iko nanifuata, hata weye hauta, kama unanifuata ninakwambia hautavuka le 31, maana Bwana tunayeamini ni Bwana muweza yote, ni Bwana anatugombania sisi. Tunasimama kimya, tunanyamaza kimya, tunasimama imara. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana, sifa tena kwa Bwana. Nikasema hivi, wakati unapoingia mu desert, tukasema desert ni fasi kwa kumalizia vituruturu. Jangwa sio kwa kukua. Mtu asikwambia sasa uko unapita mjango na unalala njala, uko mjango unakosa manguo, uko mjango unakosa sasa kunyolewa. Haiko jangwa, kuna mapepo. Kuna watu ambao wanalogewa wanajitia tu moyo. Kila mwanalogewa anajitia nini? Na ni mtu wa mihali. Ukivala kanguo kako anaona saa wewe ndio ulishafika. Na ona na wewe hauyafika hata. Ni juu ya nini? Yeye analogewa. Wivu, mtu mwenye analogewa hakosee wivu. Mtu mwanalogewa hakosake masemi. Mtu mwanalogewa akiona kitu kimoya mwenzake anapata, roho inafanya nini? Inamluma. So napiga frite. Frite ni koroboi moja ya mafuta na 1 kilo ya birai. Binaisha. Lakini wewe sana ikula, roho inafanya nini? Juu ya nini? Mtu mwanalogewa hakuna kile unampatia kafurahi. Njoo na nakwambie kama iko humu, shi tutaendelea. Wote tabakia na mihali yako kwa jina la Yesu. Sifa kwa Bwana. Mtu akikuloga anakuharibisha. Kenye wanaanzia kako ni kichwa. Wakati anaanza kukichwa atakuwa anaona tu sawa ile nguo ya bendera wanaandika hapo kama emprevai kama nini nini sijue, kisha anawaza se ile nguo akiangalia kwa atakufa. Si ni kweli? Yes, papa wengi uliandika ile miandiko. Mtu mwaka niambie, huu na mtu anavala manuari. Huu ni habari za mbaya. Bwana asifiwe. Mani kwambie kitu moja. Kenye kilitumaka mimi natoka mu Eglise Catholique, mimi nawaambia hapa. Padiri mwenye alikuwa anani exorcise, alikuwa ananitengeneza nikuwe na mie nijue, akaniambia hivi: nisikulake nyama, nisivalake vya rouge, nisivalake vya mweusi. Haleluya. Sasa nikamuuliza ni juu ya nini? Huu akaniambia ukikula nguruwe, ukikula vya rouge, ukikula nyama, donc viande rouge. Asa ukikula viande rouge ni kusema ya kwamba kila kenye utakuwa naona damu inamwangika. Kisha nikamuuliza sasa hivi Anwar, mimi navala vyote. Na mpaka ile saa nikasema kumbe hivi ni vya makondisho, siko makondisho. Nikajitokea yangu. Naanza vala vyote. Vya rouge vinajipo. Donc ni vyote tu vinafika. Vya rouge na vala, vya noir na vala. Vya kwanza woli nipendaka na navalaka koti kama ka rouge kama hivi. Nakwambia na kingali munyumba, lakini hakezi akuwa hata gilet. Ile siku nimetoka mbali. Hakezi kuwa hata gilet. Saa hakazi kwa gilet. Bwana asifiwe. Haleluya. So na imani vale. Ingekuwa mtu mwenye analogewa anaona ile nguo ya rouge iko mwenye na noir ase ni illuminati. Api. Shie tunavivala ukipendwa kwa Illuminati, ukipendwa achi. Shie hatuna kwa sheria. Sheria mwani kuacha nini? Dhambi. Basi. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Desert ni mahali pale papa. Ni mahali hatuna hata akiba. Hatuwekee kitu, hatufanyie chochote, tunapataka meme chakula. Biblia inasema wale walitembea katika jangwa, walibakia hawakufanya nini? Hawakuchakaa na hawakukuwa na njaa. Sasa wewe uko unajipatia jangwa juu unalogewa. Sasa niko mjangwa, Bwana anajua. Pali uombe, Bwana anafanya nini? Eski unawaza kama kwa haimfanyi. Iko naangalia na chungulize kiduru changu ikipalia niambie nimpatie lare hapa.
Iko kinalalamika lalamika, sema Mungu anajua yote. Unaona rembua tu. Utarembua mpaka kesho unawepe na macho yanaanza kuluma juu ya kurembua. Sifa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema désert, c'est une période qu'un chrétien traverse pour être éduqué, testé, pour la préparation d'entrer dans la terre promise. Amen. Jangwa ilipofika Israeli balikufia mjangwa ni batenda zambi. Ambia ile pembeni yako, hata magumu ikuye sitakufa. Hata vita ikuye sitakufa. Hata walozi wakuye sitakufa. Maana mimi niko na ahadi ya kwamba kuko kwenye mimi ndafanya nini? Ndaeni. Ambia ile pembeni, hivi nilishazaliwa basi. Mwambie mlozi alifanya problem. Mwambie alishapata problem. Hivi nilishazaliwa. Nikafika Sainte Montagne binaishi. Amen. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Tukasema pour arriver dans la terre promise, il faut trois choses. Vitu vitatu. Usikuwe na nini? Na boga. Amen. Ukikuwa na boga utakuwa na waza. Nani mwashatembea usiku? Ukiogopa utawaza sena yule mtu yuko pale ni mtu. Ni bongo. Tu. Amen. Unapita uliacha ile lijiwe pale. Sasa unarudia, unawaza kwa mtu anaikala, kunaona mchapa mkichwa wako na anaikala tu pale. Kisha unapita kwa jina la Yesu. Hakuna mtu lijiwe uliacha pale ndio lifanya nini? Ambia ile pembeni yako, hatuogope maadui. Maana tutabafyeka leo, hatutenda nabo mu 2026 kwa jina la Yesu. Acha niseme na mtu mmoja, hata jamaa yako ilikulainia, hata kwenye ulipita, hata walikukulainia, hata walikukandikia, inaisha. Naongea inaisha. Hata mchumba cha maombi ulienda wakakulainia, bongo. Hakuna Mungu mchumba wa maombi, tunaitosha. Tunakimbiza kila aliye kulaani, tunageuza laana kuwa baraka kwa jina la Yesu. Niko kwenye madhabahu hapa, ninaongea kwenye madhabahu. Kila kenye walisema kwako kibaya, kila laana walisema, kila vyote walisema vitakufuata, havitakufuata, ninavikatala kwa jina la Yesu. Sema yawezekana. Sema yawezekana. Ngoja niende niongea na bebiko nje. Sama kuko bebali laini yako. Sifa kwa Bwana. Salimia ile pembeni yako, unajua. Tuko tunaingia mu 2026. Kila kitu kibaya, kila laana, kila mikoshi, iwe ya baba, iwe ya mama, ya kanisa niliingia ama. Saa hii kila laana yote haina nafasi mu maisha yangu. Niko naenda mu 2026 na victoire na ushindi. Aliyenikatala ataniitika, kama aniitike atakufa. Mimi nafanya nini? Ndaendelea. Ambia ile pembeni yako, sitakufa nabo. Mwambie sitakufa nabo. Abo batakufa mimi ndaishi. Abo batakufa mimi ndaendelea. Abo batakufa mimi ndapata. Kama walishindwa mwa hii mwaka, kama mimi nilishindwa, sema kama mimi nilishindwa. Nilishindwa kupata, nilishindwa kujenga, nilishindwa kuendelea. Mwaka huu ambao ninaenda ndani, ndaendelea, ndajenga, ndabarikiwa. Aliyekatala kubarikiwa kwangu, yeye atakufa. Sitamuombea aione, lakini atakufa ili nitawale na amani. Sema ndatawala na amani, ndatawala na amani, ndaishi na amani, ndafurahi na amani.
2025 mabaya yake yote tunaizika, haina nafasi, haina mahali, haina njia, haina kwao, hasema haina kiwanza, haina kiwanja mu maisha yangu, haitakuwa, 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 haitakuwa. Mimi ndaendelea, mimi ndafanyikiwa, mimi ndapata. Kila aliyenikatala ataniitika mu 2026. Kama vilishindikana vitawezekana. Sema vitawezekana. Tena vitawezekana. Sema vitawezekana. Sema vitawezekana. Kama unamwamini hilo, chapia Yesu makofi. Chapa makofi mazuri kwa ajili ya ule Yesu. Sema sina woga, sina mashaka na kila yeyote anayenitafuta kuangamiza na kuua maisha yangu. Kama kuna mwanaamini ile, uchapie Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Utukufu ni wako Yesu. Ushukuriwe Bwana. Hatukufe, tunaishi. Sema hatutegemee dawa. Mwambie hatutegemee dawa. Tunategemea Yesu. Njoo dawa yetu. Sema njoo dawa yetu. Njoo dawa yetu. Sema njoo dawa yetu. Na atakuja kwa njia moja. Adui yangu atakuja kwa njia moja. Ataangamizwa kwa singa njia ngapi? Sema lundi atakufa. Mardi atakufa. Mercredi atakufa. Jeudi atakufa. Vendredi mwenye atainua kichwa itakatika. Mwenye atainua kichwa samedi sis itamkata kama sizo. Haleluya. Sema sis ndamkata, ndamkata kama nguo. Saba ndakuwa na pumziko. Chapia Yesu makofi. Biblia inasema, Mungu akushangaze mtoto wangu. Biblia inasema Israel inafika pale iko nazunguruka mara ngapi? Wafalme wazee wangapi? Watapiga vigelegele mara ngapi? Sept chiffre aliye pembeni yako, chiffre 7 ni chiffre accomplissement. Chiffre accomplissement. 7. Sema saba ni saba ya kujibiliwa. Sema leo niko musaba yangu. Kila mambo yote iliyopotea itanirudia musaba. Haleluya. Tunasoma mahali ambapo wanasema mbele ya ile tukasema ya pili, usikose kumwabudu Mungu. Malgré matatizo, malgré shida, malgré hali yote utakutana, sifu Mungu. Hakuna mkoshi. Sio kutanane na mtu alishashindwa. Hakuna mkoshi uongoze na pasteur, pasteur mwana kwake moga. Hakuna mkoshi sasa uzaliwe na baba mwenye anakuwa mlozi. Vyenye anawaza vinaweza kukusaidia ni bulozi. Vyenye anaweza kutuwaza kukusaidia ni uchawi. Vyenye anaweza waza kukusaidia ni madawa. Chacha nikwambie, hakuna mweiko yulu ya dawa. Mwenye iko yulu ya dawa ni Yesu Kristo wa Nazareth. Ukimwamini tu, dawa inakuwa chini ya nini? Ya miguu ya. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Kuze yangu moya anaenda Uvira. Sasa anaenda Uvira. Anamwambia mwenzake kule kwenye unataenda. Jua alikuwa alitoka Kaijwi akaenda Misisi Kumaoro. Wakamwambia kule watu wanakuwa na madawa za mingi, lakini ifo bebe dawa ya protection. Acha nibambie, Kama unapenda uishi maisha yako yote, usigusake dawa. Kama unapenda uishi maisha ya mrefu, usigusake dawa. Bakampatia kakitu kamoya chikuru na mjua. Akampatia kakitu kamoya kakatia hapa, akafunga kairizi. Alipopita tu papa akapooza hiki. Akasikia ile kambi iko naingia mpaka mwili. Ikana kanzalia kanzalia kanzalia. Nini? Akakosa sema. Kumbe huko mwingine mwaliko pale kwenye balienda panga, njoo iko na dawa ya nguvu. Iko na teste ile ni yake. Inabane na bane na bana makamba na mkiuno. Inaanza ishia mkiuno. Benzake nao kumbe walikuwa na ingine dawa, njoo bakamchanja. Sasa anamaliza mchanja, ile kambe ikatoka. Akatupa vyote na akarudia hijwi. Hakuendelea tena. Njoo nataka nikwambie, kama uko na mama mlozi, baba mlozi, shangazi mlozi, ndugu mlozi, mwana kupatia dawa seta kuchunga, jua ya kwamba ni mtu mbaya maisha yako. Jua anakuexpose kwa kila mlozi yo. Kila mlozi mwatakuona ataona mwenzetu huyu anakupima. Oro kumbe wewe alikupatia ma kukupatia gisi utafani, gisi anajiproteja. Maana kwambia vala haka. Ndio maana nataka niseme, wakati watu watakuwa maisha yako, usitikake mtu anakupa dawa. Uko nasema amen, anasema uko nayo. Kazi abakia nayo, hatuhangaiki tu. Sifu Mungu, abudu Mungu wakati wa mateso, wakati ya shida. Paulo nani? Daudi ndio anasema nilifurahia wakati waliponiambia niende nyumbani. Njoo alipata nini? Njoo alipata raha. Haleluya. Sasa unafika mpresence ya Mungu, acha bubombasi, acha vyeo, acha vyote, cheza kwa utukufu ya nani? Ya Mungu. Mwambie papa, kucheza kwangu hapa, kusifu kwangu. Wewe ambie hii crise nikicheza iishi. Na mimi nataka nikwambie dawa ya grip. Ukikuwa na grip, saba na falu wanje, sifu sana, kiasi ya shwe natoka na grip inafanya inapona. Njoo vile tu. Usifu tu, grip inafanya hata malaria, kusifu tu Mungu. Mungu na umungu wake. Amen. Acha wewe, acha wewe. Wewe unakuwa na wazo uko naishi tu hapa, ni mabonise tu kwa. Haleluya. Tukasema il faut louer l'Éternel à chaque moment, à chaque minute. Si fois problème ikuye, si fois ikuye, si fois. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia nikwambie, nyumba yangu ilipolungula, niko nahubiri. Nikafika kunyumba nikakutana vyote vilishalungula. Nikaingia msalo mwa ile vumbi, mwa ile mavumbi, nikafanya nini? Nikaanza omba, nikashukuru Mungu, nikasema asante Baba kwa kuwa na mie mbebalishalungusiwa, na mie mimi naandikiwa. Wewe ndio ulinipa na wewe ndio ulifanya nini? Donc unafukuza vya mbaya, vya mbaya unataletea vya mzuri. Nashukuru Mungu. Ile posho nikaona watoto ya Mungu banashughulika bo peke bila kumwambia, wakanijengea ikakuwa mzuri kuliko yenye ilikuwa. Kumbe nilikuwa mnyumba ya zamani, bakatenga sasa nyumba ya sasa. Ni juu ya nini? Nilisifu Mungu malgré hapa hakuna kitu kibaya sana kunyumba kulungula. Vyote vile nilikuwa navyo abuhi hakuna. Hakuna kitu cha mbaya. Sasa ulunguzie nyumba. Utaangalia unaangalia. Sasa mimi niko na sifu, mwenzetu iko hapa iko na sifu. Hey, hao ndio nilunguza. Komoneza ko. Ndio ndio nilunguza mama. Sasa nilikuwa kwa madhabahu ikanungulia hako. Bwana sifu. Oro tulikuwa naye mkanisa, mkoona ka. Tulikuwa naye mkanisa kaanza niambie kwa sasa mimi ndio nilunguza. Na niko mkanisa, tulikuwa naye. Bwana asifiwe. Hapa ba mama hapa. Hamungoya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilipofika dimanche, Mimi nakosa vya kufanya nini? Vya kuvaa. Nikarudiana na vyenye nilikuwa na. Kisha akaniuliza, naona taenda tu mkanisa. Nikamwambia niende wapi? Njoo unanishushia. Nikamwambia sikukushushia juu hakukuwa na panda. Nikajiendea yangu kanisa. Bwana asifiwe. Ananishushia. Nikamwambia nini? Manguo au? Bwana asifiwe. Acha niwaambie, ukikuwa mvya Mungu kwa kweli na haki, Mungu anachunga vyako. Nyumba yote kalungula, sauf chambre yangu. Yote ya yulu na ya chini vyote vikalungula, lakini chambre yangu haikulungula. Mungu hakulunguzaga kwenye mtumishi wake analala. Amen. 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 Mango mule mshambre kakuwa mweusi. Moshi kayala mshambre, lakini Mungu akaniambia porque nikuonyeshe kama niko tu na wewe. Yako havitalungula. Amen. Makoti zangu zote zikakuwa moshi moshi moshi. Muvile yote mkakosaka. Kumbe kesho Mungu akaniambia kwenye ona kwaka na njoo kwenye batamaliza. Wakaenda kule bakafala lavage huko juu yangu. Wakazitengeneza zikakuwa tubie. Hakuna take kilibaki ako moshi. Hallelujah. Wakati unaposifu Mungu, probleme zako zinajiishiaka zote zenyewe bila weye kufanya nini. Ukikuwa katika krizi, njoo ujue kusifu Mungu. Hapana kujilamante, hapana kumanunguniko. Sifu tu, imba nyimbo za sifa, imba nyimbo za shangwe, imba, kila kitu kitakuwa. Haleluya. Mdemi 7, 2008 nyumba ilitulunguliaka. Tukabakia naka television. Biko banatukimbizia vitu, biko na njoki siku kumbe bako batosha kumbe biko banabeba. Tukabakia naka television. Na shibi yenye tukakosa kwenda kushukuru amo mkanisa, tukabeba ile television tukafanya nini? Tukashukuru asante kwa kuwa hakuna mwalungulia mnyumba, shi wote tuko wazima na hii television njoo Mungu aliona leo tukaitoa. Amen. Amen. Sifa kwa Bwana. Pastor alikuwa pale akaniambia, "Oh, mko sawa, simuuzishe mwanza mo, muangalie gisi ya kukula." Tukamwambia tutakula tele. Shi tulitoa tu. Tuko pale tunatoka mkanisa, tulijirefisha kama mkanisa. Mungu akafani. Tukaona mtu mwana Twitter. Mwende kwangu. Nyumba iko kwako. Mai kwako. Kurai kwako. Mubakie kwanza pale. Amen. Televizio kaita mtu. Bwana asifiwe. Sasa televizio ilikuwa 21 pouces kile cha tumbu. Amen. Tukabakia pale. Tukavaa simu pale. Après simu mtu mwingine anatuambia hii nyumba haibastahili. Muingie nyumba ye mnajisikia yenye ndaliza lipa desa kumwezi, nibalipie kwanza mwaka mmoja na nusu. Television iko nalipa. Sasa tukaenda lipa mwaka mmoja na nini na nusu. Mule mwaka mmoja na nusu tukaona mtu anatuletea, tukapata television mbili za 24 pouces 24 pouces. Anatuletea tu. Nikapata mangu wananiletea tu. Haiko tu ile. Garanti ilipoisha, nikaambia jamaa mwache tu hii garanti haiyaisha. Sasa tunaisha fika tena msimu ya watu haiyaisha. Simil desa. Nikaona baere sana tweet. Nikamwambia mwende hako. Tunakutana, ase Mungu alinikosesha amani. Nikuuzie nguo. Ilikuwa siku ya bonane. Nikuuzie siperi. Na hii ndio chakula utapatia watoto na garantie mko. Mimi nawasamee, lakini mwanze sasa lipa.
Kumbe ile wakati na shinjo tunakuwa sasa na makuta ya kufanya ya kulipa. Tuko tunajiuliza tukwepe hapa. Maisha ya kupanga, fanya angalisho. Bwana asifiwe. Sifu Mungu wakati unaofaa, wakati usiofaa Mungu analetaka kitu kikubwa. Haleluya. Tukamaliza kusema ukuwe na confiance kwa Mungu kama naweza yote. Amen. Mchangwa kuwa na confiance. Ya pili, kuwa na kwenye uko na confiance. Haiko kila bapastere njo bapastere yako. Haiko kila bachungaji njo bachungaji yako. Haiko kila kanisa njo kanisa yako, na haiko kila chumba cha maombi njo chumba cha maombi chako. Bwana asifiwe. Tunazungumza hapa mahali ambapo Yoshua walikuwa pamoja na nani? Palikuwa pamoja na Musa. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, Musa mtumishi wangu, anza kuambia Yoshua kama ndakuwa naye. Sasa akamwambia kile kilinishangaza nini? Akamwambia Yoshua. Mungu akaparete tena kwa Yoshua akamwambia Josué, je serai avec toi comme j'étais avec mon serviteur Moïse. Ne crains rien. Akamwambia usiogope, ukuwe shujaa. Yenye alimwambia Mungu Musa ndio akamwambia tena nani? Yoshua. Ni kusema ukiishi na mtu mwenye hana neno la Mungu, hana kode na Mungu, utaangamia. Traverse yako ikikubeba, shikazo bakie pamoja na mtu ambaye iko na kode, iko na maneno, iko na agano na Mungu. Pasipo ile utaangamia double. Wewe unakuwa na waza uko mapenzi ya Mungu, kumbe uko mapenzi ya mtu. Sio kama nakwambia, unavicomprendre? Narudia kusema inabidi kitu cha kwanza kukua mapenzi ya Mungu. Biblia inasema Yoshua anawaambia hivi sasa tuvuke Yordani. Pale ndio kwetu tusoma jana, wakavuka Jordan. Mbele bafike Jordan bakakutana mtu mmoja kijitu iko naongea. Akamuuliza iko na epe, wewe ni nani? Akasema mimi ni malaika, mimi ninakwambia ni malaika wa vita, ninakuja kukupatia nguvu, ujipe moyo. Sasa Mungu ananiambia utapiga mata wazee saba ama les sacrificateurs, wazee saba na wale wakuhani saba watakamata nini? Sanduku la agano, watapita mbele. Na wengine watakamata vinumbi, wengine watapata kamata sifle ama filimbi. Wakati watakapokamata filimbi watafanya nini? Watapiga. Wakishapiga watazunguruka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sasa mji ambao tuko tunatafuta, sikia nikwambie, mji yenye tuko tunatafuta haiko mbinguni. Ambia ile pembeni yako, pesa ze uko unatafuta haziko mbinguni. Ziko mu mabanki hapa. Ziko mifuko ya watu. Ziko mkila kitu. Hauna kitu cha kulomba mbinguni. Ambia papa yangu binikutane. Nikutanane na mtu mweiko na muujiza yangu. Haleluya. Dada, unapoomba mwambie Mungu nikutananishe na Bwana wa mapenzi yako, mwenye atanioa, atanipenda, si nikutananishe na bakabwana na bapeti bonome. Maana wale wote habiko mbinguni, biko. Biblia inasema Kanana yenye ilitesa Israeli ilikuwa wapi? Silikuwa hapa. Haleluya. Sikia nikwambie, Kanana yako ni maisha Mungu alikutayarishia, lakini kuifika binashindikana. Haleluya. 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 Sikia niseme kitu kimoja kwa kumaliza hapa sai juu tuende kunyumba. Israeli nafika Kanana. Se nafika Kanana. Mbele fike hapa ilikuwa Jordan. Oro hapa mbele bafike Jordan kulikuwa desert. Na hapa nyuma kulikuwa nini? Bahari ya Shamu. Balipotambuka hapa bakaingia humu mu desert. Amen. Sasa banafika hapa mu desert, humu mu desert, banatoka mu desert, banafika hapa. Sasa banafika hapa banafika Yeriko, banakutana hapa Yeriko, banafunga nini?
Lupango. Amen. Amen. Depuis mwanzo ya Biblia mpaka hivi Yeriko tu inakuwa kana problem. Kuko mtu mwe uko naye, ato mufanyizie vya mbaya, ato mupige, ato mubeule, ato muchamu, atakutafuta ako tu mabaya. Mwambie kama uko Yeriko wangu utaanguka. Amen. Sasa sikia nikwambie. Hapa mu Yeriko njo Yeriko hii. Uru mu Yeriko njo mko Kanana. Amen. Umu mkanana njo hawa basoda wote banazunguruka miri. Biko banachunga banani? Israeli fa nini? Sijui kama unabisikia. Uko unabisikia vile niko nasema. Humu njo mko Kana. Mbele ufike Kana, il faut Jourdain, il faut mer Rouge, Jourdain, kisha hapa desert, kisha hapa tunafika mu Jourdain. Sasa tulitoka mu Jourdain, tunakutana vitu njo vinakuwa makali. Hakuna keki iko sana huko nalia Mungu nipe ndoa, unapata ndoa. Unapata watoto, watoto wanakuwa jaribu kwako. Sana Mungu. Nikimbia hautakimbia. Mtu mwanzo aliniambia sio no. Ase kukumu alibebesha mimba alikimbia, abakimbie mimba. Ato ikimbie ni yako tu. Ato ikimbie yo peke takufuata tu. Ato ende Bulayo kesho tauliza ule mtoto iko wapi, ulikimbia mimba? Iko tu. Amen. Kuna problemu unaweza pitilia ato fe haitaishi. Mpaka upite mpaka hii kitu ambazi kife nini? Kiangu. Sasa kekiko kiangufu ni yaye. Mwai Yeriko njo mko Kana. Sasa umu mkanana mko nini? Basoda banazunguruka. Na weye umu njo mko ndoa yako, njo mko kazi yako, njo mko finance, njo mko kila kitu. Sasa juu ifate aba watu balozi, bachawi, banafiki, batu babaya, bote biko wapi? Banazunguruka. Haiko kushindwa. Bale baanguke bakufe. Kushindwa mulozi haitikake kushindwa. Vyenye ninataka niambie kanisa. Mnaona ule dada mwenye alikuyaka akashuhudia na mbuzi hapa kisimlokaka aligonjwa pese. Mnamuona? Alikuwa anaimba kwanza tamu la voix d'onction. Kisha mloko yake akazala mtoto wa kwanza akakufa. Akakuwa analalamika, nikamwombea. Alipobeba mimba akafanya nini? Akadisparate. Leo ananiita, ananiambia hivi. Ananitumia foto. Mimi nawaza nifie, nikajiuliza nani mwenye fie gani huyu ananitumia hivi vitu hivi. Nikasema kifua yake. Kisha ananiambia papa, mimi ndio mimi nakutumia kifua mtoto wangu nalizala ya desmen, lakini ona alishauta maziwa. Wademwa desmen haiko demwa des posho mbili. Uliona ile kitu? Sasa mimi nabauliza hivi. Haiko yeye hachokaki, haiko kushindwa, anashindwa kama hachokaki. Bwana asifiwe. Mchawi anashindwa saa yote me hachokaki. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Esko unanisikia? Hapa umu mujeriko. Amen. Njoo muko kila kitu. Na aba balozi, aba bachawi, badui ba nyota yako, ba baraka zako, ba kazi yako bote bako banafanya nini? Biko banazunguruka, banakuchunga. Biblia inasema Mungu akamwambia Yoshua, ukipima kugombana nao hautawaweza. Nyi muko wa nini? Muko bichitu. Aba babiko mubalozi bachawi hauwezi baweza pasipo damu ya Yesu. Hauwezi baweza pasipo nguvu za Mungu. Haiko, hakuna keki kinaweza tuma unaweza balozi.
Kama hauna Mungu ndani mwako. Haleluya. Sikia nikwambie, mimi nashangaa sana. Tunafungia nini? Nyumba tunaifungia nini? Haiko bamwizi basingie, bamwizi habafungiwe mlango. Tunafungaka tu juu ya security tu yenye tunawaza tu mkichwa ni imani, kama tufunge tu basi. Si ni imani tu. Tunafunga kwa imani, kama tukifunga mwizi hatafanya nini? Ni imani tu. Juu kipindi hata kuya na kuya saa mgeni na anakuiba vyote, ni kweli? Anakuya saa mgeni na anatokea na unamfungulia, mnaanza ongea naye, anakuambia mama, kama haulete vyote mimi nakuniga. Anakuonyesha na mapisto wote biko mule. Utafai. Tunalindwa na nani? Sasa ile ni mwizi. Sasa mchawi yeye habamfungiake njia, habafungake shambre, habafungake blanketi, habafanyake chochote, banamfungaka kwa maombi tu. Haiko kwa kamba, haiko kwa dawa, haiko kwa uchawi, banamfunga kwa damu. Biblia inasema kwa damu ya Yesu kila goti ndoge na balozi batafanya nini? Kama na wachawi batafanya nini? Kila mweiko na magoti atakunja. Haleluya. Au huyu mchawi mweiko humu anazunguruka baraka zako. Juu muwezi. Papa karibu. Amen. Huyu ni Yoshua na huyu ni Mungu. Example. Sasa huyu iko na nini? Iko na kode. Malaika nakuya anavaa mwili juu baonane. Juu Mungu hawezi muona na umungu wake. Inabidi avale mwili ya mtu. Anamwambia hivi, juu aba bebikomu nyi mko panzi. Aba abo ni bijitu. Mkiwaza kugombana nabo, nyi wote mtafanya nini? Oro balikuwa si mile, wote batafanya nini? Akabambia hii ukuta wote banazunguruka, lakini we Yoshua ufanye nini? Ukamate bale baze bapige vigelegele mpaka turu ngapi? 7. Bakaanza fani oro ikuzunguruka nao ni trajet, sinao ni trajet, eh? Haiko traverse. Mimi nakwambia hivi, kama uko na imani hawezi kimbia. Tutakuwa nawaza watani rukia hako. Biblia inasema walikuwa wanapanda na kwa hiki kibambazi wanaangalia Baisraeli wanaanza kulikuwa donc bagarde. Bakaona saa Israeli iko munini, iko mublaki. Zunguruka pale papa. Anaenda iko nafanya nini? Turu ya ngapi? Ya kwanza. Zunguruka tena ya pili. Zunguruka tena ya tatu. Zunguruka tena ya nne. Zunguruka tena ya ngapi? Funguka tena ya ngapi? Sasa akasema ya saba mupige nini? Mkipiga vigelegele kenye kitafanya nini? Enda kukaa. Bwana asifiwe. Kuna siri iko pale. Sana piga mara saba. Ukute lianguke, liangukia nani? Basoda wote be balikuwa banachunga Israeli sifike. Biblia inasema bakabakanyanga. Bakaanza fanya nini? Bakakanyanga wanani? Vijitu vya vilikuwa vinafunga bakafanya nini? Acha na wewe nikwambie, kila aliyefunga baraka zako leo mkanyange, asikuwe na nguvu, asikuwe na uwezo kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema habangewezaka kugombana. Ambia ile pembeni yako hawezi gombana.
Sasa juu baweze ile vita, kulikuwa ilibidi kukue intermediaire. Sema intermediaire. Ule intermediaire ndio walikuwa wanaita Yoshua. Pali Mungu afike, Yoshua ndio aseme. Amen. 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 Ninataka niambie kanisa hivi. Kama tunataomba, kama wewe uko unajua vitu vinashindikana, leo vitawezekana. Kama unajua maisha yako ni mazito, ni magumu, uko naona mbele yako mlima, unaangalia nyuma vinashindikana, unaangalia kuume unashindikana, unaangalia kushoto unashindikana, wewe pekee unaanza jiuliza, nifanye nini tena? Moiza amekuja, atakuvukisha kwenye ulikuwa naenda, utaishi kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Juu aba watu baweze, ilibidi bakwe na connection na nani? Na Yoshua. Haiko mconnection na Mungu. Juu wale Israeli hawakuwa na wajua Mungu. Eske mnajua hili? Papa, eske balijua Mungu? Balijua nani? Yoshua. Balijua Musa kisha bakajua na Yoshua. Basi. Njo buwerewere ye inatubanasa. Uko unaona mtu mwenye yuko na fama ya miracle, pale umuulize, bwana, na mie unifanyia kwa muujiza. Kisha unakuwa anasema, na mimi ndaomba Mungu. Aye. Wako utaomba na unachoka. Utapanda milima, utafanya majango, utafanya majeni, utafanya vyote. Utashangala tu. Bwana asifiwe. Ilibidi Yoshua akamate place ya Musa, maana Musa alikuwa mtumishi wa Mungu. Sana kwa mtumishi wa Mungu, Biblia inasema kwamba akapata kode. Sema kode. Usifatane na mtu mwenye hana kode na Mungu. Mungu alimwambia kabi atafanya. Sifa kwa Bwana. Siku moja tuko tunaongea na Pastor Josue. Akaniambia hivi. Pardon nasema. Basi. Akaniambia hivi. Mungu ameniambia kitu kenye ndafanya. Si ni kweli? Haiko tu leo, mendafanya. Yeye na mie shiba wili tunajua. Amen. Ifo kile kitu kitimilike tu. Vishuke vipande kama Mungu alisema mpaka kifanyike. Sijui kama unanisikia. Probleme ya Musa, probleme ya Joshua ni watu wenye alikuwa nao. Lakini ashukuriwe Mungu, Joshua akaambia Waisraeli wazunguruke na wadui wakakufa. Na mimi nakwambia hivi, utasunguruka na wewe uko mconnection na Mungu, bado yako bataanguka chini. Au nisikie hata. Amen. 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 Ule dada, ule mama kaniuliza, papa ni fair? Mimi namwambia kwa kanisa hakukuya. Hivi iko nawaza vitakuwa. Papa Bendera njoo alisema seo kuko ndugu yake naye mwa alivimbaka maziba bakazipasula bakatosha mo mapanya za mingi ziko zinatembea. Haiko vile za muzima. Ase mtoto wa petit frère yake. Ase bakaopere maziba yake bakatosha mo panya za muzima. Amen. Est-ce qu'on unasikia? Bulosi ya nguvu. Mwenye anapaswa imaliza ni Yesu Kristo.